Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Tuko hapa na Paula. Kuna hii video yake ambayo imeweza kupostiwa. Watu wanasema kwamba Paula bwana amependeza kweli kweli bwana baada ya kujifungua. Amenawiri kuwa safi. Amenawiri, amekuwa safi. Na hapa bwana kuna hii video imeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema ila huyu demu ni mzuri jamani. Sasa hivi hata mnaona kasoro wake kwenye uzuri wake. Huyu demu ni mzuri sana jamani. Sana tu. Hivi mnaona kasoro hata moja kwenye uzuri wake. Huyu akaja akasema kwamba mpua huo na mdomo huo usitulazimishe tumuone mzuri bwana. Huyu akaja akasema kwa hiyo huyo mtoto wako ni mzuri sana, si ndio? Hebu mjiangaliage kabla ya kucomment. Huyu akaja akasema kwamba hebu comment kivyako. Anasema we kiuno, kazi kusoma comment za watu tu, nyo kajambe huko. Kwa sababu kwamba you sound so bitter. Pona haraka baby girl. Huyu akaja akasema zana wewe kama unadhani ni rahisi kenge mmoja wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nashangaa mimi mnao comment kwamba nashangaa mimi na comment kivyangu. Anasema kwamba nyie mnakuja kuanza kunishambulia. Huyu akaja akasema ulivyo na sura mbaya hata hufai kabisa kumtoa kasoro aliyekuzidi kila kitu Paula. Kwa sababu kwamba we dada acha makasiriko bwana. Kumbe kusemewa mtoto wako inauma. Basi acha kucomment vibaya kwa watoto wa wenzio. Kumbe kuzaa sio kazi. Sio kazi rahisi. Au Paula kashushwa mtini. Samezaliwa pia, jishikiliage bwana. Usimtoe kasoro mtoto wa mwenzio. Yakaja akasema usingetaka kuongea basi ungelikaa kimya. Umereply nini sasa? Njaa, wivu, roho mbaya, umaskini ndo unakusumbua. Unakuwa na makasiriko kama kitu gani vile? Hapo watu wameanza kujichamba. Kwa sababu kwamba kila mtu ana namna yake ya kutazama uzuri wa mtu. So jamani, msitulazimishe tumuone Paula ni mzuri. Kwa sababu kwamba hapo yupo natural, no makeup. Yakaja akasema no makeup but filter. Kwa sababu kwamba pua nzuri kubwa hadi raha. Yakaja akasema ndio pua zetu za Kiafrika hizo. Ndo asili yetu. Yakaja akasema kwamba waambie wivu umewajaa tu. Kwa sababu kwamba hapana ndugu yangu, sio Waafrika wote wana pua kubwa bwana. Yakaja akasema kwamba kubwa kama ya Chioma wanayemfananisha naye. Yakaja akasema kwamba hata wewe ukiwa na pesa pia ni mzuri vile vile. So kila mtu akiwa na hela jamani ni mzuri. Kwa sababu kwamba huyo atoe wapi hela, umri wake bado kuwa na pesa labda iwe ya urithi. Yakaja akasema kasoro yake tu anaenda chooni pia. Hiyo ndo kasoro yake. Watu wana maneno eti kasoro yake ni yeye pia waga anaenda chooni. Yakaja akasema pia kwamba kanenepa mno Chioma wa Bongo. Yakaja akasema pia kwamba pacha wangu wa smile. Kwa sababu kwamba ila na wewe ni mcute balaa, nimekuzoom, nimekuona. Yeah, so hapa anasema kwamba huyo pia ni mzuri kweli kweli. Ambaye yeye anadai kwamba anafanana kweli kweli na Paula. Haya. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mdomo wake tu ndo mbaya. Yakaja akasema kwamba ila anatabasamu zuri sana akicheka. Anasema kwamba kule yule mwenye mdomo mdogo anatabasamu mbaya kweli kweli. Kwa sababu kwamba kawaida tu. Anasema kwamba demo mbovu huyu, acheni kutupakazia maneno bwana. So kuna wengine wanasema ni mbovu, kuna wengine wanasema yuko safi. Au akaja akasema jinsia me, umri miaka 35, kazi biashara, dini Mkristo, naishi Dar es Salaam, mwanamke mwenye hofu ya Mungu, miaka 22 hadi 35, awe na watoto ila wasizidi wawili. Huyu akaja akasema wewe mbona unatusumbua? Kwa hiyo kama tabia nzuri haumtaki au unataka kwamba wewe mbona unatusumbua? Kwa hiyo kama tabia nzuri haumtaki unataka Mkristo. Anasema kwamba si uende kanisani kwa Nabii Tito utapata. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba walioangalia zaidi ya mara 5 hii clip tujuane hapa. Paula ni mzuri mpaka mzuri tena.
Maanake watu wanasema kwamba Paula bwana, mtoto mrembo kweli kweli, mtoto amenyoka, mtoto lula lula. Ukimwangalia anaita apewe nini kingine. Huyu akaja akasema pia kwamba kanenepa vibaya mno, kwa sababu kwamba nimecheka jamani, lakini kapendeza. Huyu akaja akasema kwamba kuna wadada wa kazi wapo hapo ofisini. Okay. Kwa sababu kwamba pua tu kubwa, lakini vitu vingine vyote uko sawa. Da, eti shida yake moja tu, ana pua kubwa, lakini vitu vingine uko sawa. Kwa sababu kwamba ni mzuri haswa, kwa sababu kwamba muulize Chioma Mrangi yule. Yakaja akasema pia kwamba demu mbovu kama mama yake. Ila Watanzania eti demu mbovu kama mama yake. Yakaja akasema pia kwamba hatujui. Yakaja akasema pia kwamba tukutane naye live, ndo tutamjaji kwamba ni mzuri au mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba muulizeni Harmonize, binti mzuri sana huyu mashallah. Dada Paula wewe ni kiboko. Kwamba bwana Harmonize ndo atakuwa anajua je Paula ni mzuri ama mbaya. Anasema muulizeni Harmonize, Paula ni kiboko. Paula mzuri bwana. Okay. Yakaja akasema pia kwamba binti mzuri sana huyu mashallah dada Paula. Yakaja akasema pia kwamba Msukuma, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba sana. Yakaja akasema hakuna mtu mbaya, tatizo ni maokoto tu, machizi nyie. Kwamba hakuna mtu mbaya, ila shida ni pesa. Ukiwa na pesa bwana, hata yule ambaye ulikuwa unamdharau na kumuona ni mbaya anakuaga mzuri. Kwa pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu hapa duniani. Kwa hivyo ukiwa na pesa, maana yake mambo yako yote yanaenda safi safi, mambo yako yote yanaenda good good. Unaona bwana. So ndio hivyo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.